Wa udikteta.
Enablers of the dictatorship.
Mgombea huyo ambaye amekuwa kivutio kwa vijana wengi wanaolilia mabadiliko baada ya utawala wa takriban miongo 4 wa Rais Museveni, anasema ana hofu kuwa ucheleweshaji na mazingira ya kiusalama yanaweza kuathiri uwazi wa zoezi zima, hasa katika maeneo ya mijini ambako ana ufuasi mkubwa zaidi. Uchaguzi huu unafuatiliwa kwa karibu kikanda na kimataifa, huku jumuiya za haki za binadamu wakielezea wasiwasi kuhusu uwazi na uhuru wa mchakato mzima. Matokeo yanatarajiwa kutangazwa ndani ya saa 48 na macho yote sasa yameelekezwa kuona kama zoezi hili litakuwa la amani na linaloakisi matakwa ya wananchi.
Haya ni Idi Sesanga huyo, lakini wakati huu tunaungana na mwenzetu Lubega Emmanuel aliyoko Kampala, Uganda, atueleze kile ambacho kinaendelea huko kwa wakati huu. Lubega, unanisikia?
Na kupokea vizuri sana dadangu kutoka hapa Kampala.
Haya, nini kinaendelea huko kwa sasa?
Kwa sasa ndio shughuli za kupiga kura zimeshika kasi hasa hapa mjini Kampala ambapo ijapokuwa zilianza kuchelewa, lakini kuna foleni ndefu za watu ambazo unaziona kwenye kila kituo cha kupiga kura kwamba watu wamestahimili jua, wamestahimili mapungufu yaliyokuwepo kwamba vile vifaa viligoma kufanya kazi. Sasa wakaamua kutumia njia za kawaida kupiga kura, yani kwa kufuata daftari la wapigaji kura.
Na tumesikia kuhusu malalamiko, wengi wanasema wameelezwa kwamba mashine zina matatizo, kwamba mashine zimejam na vitu kama hivyo. Nadhani umesikia hayo malalamiko. Je, mmejaribu kuzungumza na mamlaka kuhusiana na hilo na labda zimesemaje?
Mamlaka hatimaye zimeamua kwamba vile hizo mashine zisitumiwe, watumie tu njia ya kawaida ya kupiga kura, yaani mtu anatafuta jina lake kwenye daftari, anaonyesha kitambulisho chake, halafu almradi uko kwenye daftari basi anapiga kura. Zile mashine sasa wameondokana nazo kabisa, maanake sehemu zote za nchi, sehemu nyingi za nchi mashine zimegoma kufanya kazi.
Na ni kwa nini? Ni kwa sababu gani hazikufanyiwa majaribio? Ni za muda mrefu? Hii hitilafu imetokana na nini?
Yaani jambo la kushangaza, unajua mashine hizi zilikuja kama mwezi mmoja uliopita, eh? Na pia utakuta kwamba mafunzo kuhusu matumizi yake yamekuwa watu wengi wamekuwa wakihoji mashine hizi, yani zitaweza kutumiwa katika uchaguzi huu ambapo zimeletwa dakika za mwisho mwisho. Wale tume ya uchaguzi ikasisitiza kwamba wataweza kuzitumia na ziligharimu kweli kiasi kikubwa cha pesa. Na tunachoshangaa ni kwamba sasa siku ya kupiga kura yenyewe mashine zimegoma, na mwishowe sasa wameamua kutumia njia za kawaida. Sasa kwa hivyo kuna watu ambao wamefaidika ambao waliwauzia hizo mashine, lakini hasara imekuwa ni kwa watu, maanake watu wamesubiri karibu saa 4 kuanza kupiga kura.
Na unadhani sasa zoezi litafanikiwa kwa staili hii ambayo inatumika sasa?
Zoezi litafanikiwa kwa kiwango fulani, lakini angalau yale mapungufu kwamba saa 4 nzima kuanzia saa 12 mpaka saa 4:30 hivi ndio watu wameanza kupiga kura, hasa sehemu za mijini, inakuwa ni shida kubwa sana, maanake eneo kama hili la Kampala na wilaya jirani ya Wakiso ndio lina idadi kubwa ya wapigaji kura karibu milioni 5. Watu kama hao milioni 5 wamechelewa kupiga kura, kwa hivyo inaonekana yamkini kwamba kuna wengine ambao wamekata tamaa wakarudi nyumbani kwao. Kwa hivyo kwa namna hiyo kura zinapotea.
Aha. Na unaweza ukatuambia tu kwa kifupi, labda umeweza kufanikiwa kufika kwenye kituo ambacho pengine Rais Museveni ama Bobi Wine amepiga kura na labda kuna lolote ambalo limezungumzwa na viongozi hao?
Asante sana, asante sana. Kwa kweli nimekuwa hapa kwenye kituo ambapo Bobi Wine amepiga kura, nimemshuhudia mwenyewe akipiga kura. Na kwanza tumekuwa kwake nyumbani kwake pale kabla aondoke na mkewe kwenda kwenye kituo, akatuelezea kuhusu yale mbaya anayakosoa katika uchaguzi huu. Mwanzo kabisa ni hiyo mashine. Pili akasema kwamba viongozi wake sehemu mbalimbali za nchi wamekamatwa dakika za mwisho mwisho, na pia kuna maeneo ambayo wanajeshi ndio wanadhibiti, wanajeshi ndio wanasimamia uchaguzi. Kwa hivyo akaelezea kwamba mapungufu kama hayo yanafaa yaeleweke kwamba yatabadili matokeo ambayo yangetegemewa kutangazwa. Manake watu wamepokea vitisho, manake askari majeshi hasa katika mji wa Entebbe ndio wanasimamia vituo vya kupigia kura sehemu mbalimbali. Wafuasi wake na viongozi wamekamatwa magharibi na kaskazini mwa nchi, wala ambao wangesimamia na kufuatilia matokeo yake anasema wamekamatwa.
Lubega, asante sana, naomba nikukatishe hapo, endelea kufuatilia, tutakutana kwenye matangazo ya jioni.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni matangazo ya mchana kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW. Tukisalia kwenye uchambuzi, Yoweri Museveni amekuwa rais kwa muda mrefu nchini Uganda kuliko umri wa Waganda wengi na haonyeshi dalili ya kuachia uongozi, akiwa miongoni mwa viongozi waliokaa madarakani kwa muda mrefu zaidi duniani. Rais huyo mwenye umri wa miaka 81 ambaye pia ni muasi wa zamani, siku ya Alhamisi leo anagombea muhula wa saba madarakani baada ya takriban miongo 4 ya kuliongoza taifa hilo la Afrika Mashariki ambalo wengi wa wananchi wake hawamjui kiongozi mwingine yoyote. Suleiman Mwiru na maelezo zaidi.
Alipochukua madaraka nchini Uganda mnamo mwaka 1986, Museveni alisema tatizo la Afrika kwa ujumla na hasa Uganda si wananchi bali ni viongozi wanaotaka kukwamilia madarakani. Museveni aliingia madarakani kwa wimbi la matumaini baada ya kuongoza uasi dhidi ya serikali za kiimla. Muda si muda, nia hiyo njema iliingia dosari, huku kukiwa na madai ya ufisadi na ubabe. Christophe Titesa, profesa katika chuo kikuu cha Antwerp, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba ufisadi umekuwa msingi wa utawala wa Museveni tangu mwanzoni. Museveni amekiri kuwa baadhi ya maafisa wa serikali wamejihusisha na vitendo vya rushwa, lakini anasema wale wote waliofanya hivyo wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka. Mtaalamu huyo wa mikakati ya kisiasa pia amewakumbatia washirika wa kigeni kwa kuzingatia vipaumbele vya usalama vya madola ya Magharibi, kupeleka walinda amani katika maeneo yenye migogoro kama vile Somalia na Sudani Kusini na kukaribisha idadi kubwa ya wakimbizi nchini Uganda. Nchini mwake, rekodi yake inazungumzwa kwa mitazamo tofauti. Serikali yake ilipata sifa kwa kukabiliana na janga la ugonjwa wa ukimwi na kukabiliana na kundi la waasi la Lord's Resistance Army ambalo liliwahangaisha Waganda kwa takriban miaka 20. Lakini ufisadi ulioenea ulitatiza kutolewa kwa huduma za serikali na ni kwa mtoto mmoja tu kati ya wane anayejiunga na shule ya msingi nchini humo anafanikiwa baadaye kujiunga na shule ya sekondari, hii ikiwa ni kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF, huku ajira zilizolipwa vizuri zikisalia kuwa haba kwa idadi kubwa ya watu. Akiwa mzaliwa wa familia ya wafugaji wa kuhamahama ya Kikristo, Museveni alipata nafasi ya kujiunga na shule bora ya sekondari na baadaye kuendelea kusoma sayansi ya siasa katika chuo kimoja kikuu cha nchi jirani ya Tanzania. Nchini humo alianzisha vuguvugu la wanamgambo ambalo hatimaye lilisaidia kumfurusha madarakani Rais Idi Amin, huku Milton Obote akifasi kama kiongozi wa Uganda mnamo mwaka 1980. Obote aling'atuliwa madarakani katika mapinduzi ya mwaka 1985. Mwaka uliofuata mrengo wa kijeshi wa vuguvugu la Museveni la National Resistance Movement ulimpindua Tito Okello aliyekuwa rais. Wakati wa kuapishwa kwake, Museveni alisema kuwa hayo hayakuwa mabadiliko ya uongozi, lakini mabadiliko ya kimsingi katika siasa za serikali yao. Awali juhudi zake za kuvutia uwekezaji wa kigeni, kuweka utaratibu wa kuinua hali ya maisha ilipongezwa na mataifa magharibi, lakini kadri uchumi wa Uganda ulivyoimarika ndivyo hasira za umma zilivyoongezeka kutokana na rushwa. Kizza Besigye, daktari wa Museveni wakati wa miaka yake akiwa msituni, alitofautiana naye na kumshutumu kwa kuongoza katika ufisadi na ukiukwaji wa haki. Museveni ameshinda chaguzi zote sita za urais alizowahi kugombea, zikiwemo nne dhidi ya Besigye ambaye alikamatwa mwaka 2024 na kukabiliwa na mashtaka ya uhaini. Mnamo mwaka 2005 bunge liliondoa ukomo wa mihula ya rais, hatua ambayo wakosoaji wanasema ililenga kumwezesha Museveni kusalia madarakani maisha yake yote. Mpinzani mkuu wa Museveni katika uchaguzi wa rais siku ya Alhamisi ni Bobi Wine, msanii mwenye umri wa miaka 43. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kuwa ushindi wa Museveni ni wa uhakika. Mustakabali wa uongozi wake unakabiliwa na hali ya sintofahamu, huku rais huyo akianza kuonyesha dalili za kudhoofika.
Hatumwangazii Yoweri Museveni peke yake, msikilizaji. Uganda inafanya uchaguzi mkuu unaotajwa kuwa wa kihistoria. Ni uchaguzi unaobeba matumaini, hofu na shinikizo la kizazi ambacho hakijawahi kushuhudia mabadiliko ya uongozi kwa njia ya amani. Katika mazingira ya mvutano wa kisiasa na madai ya ukandamizaji, jina moja limekuwa likitawala mijadala ya mitaani na mitandaoni: Bobi Wine. Lakini Bobi Wine ni nani? Ni vipi msanii wa mitaani aligeuka kuwa mpinzani zaidi wa utawala wa miongo kadha? Majibu ya maswali hayo ni katika ripoti inayosomwa na Saumu Mwasimba.
Kutoka mtaa wa mabanda wa Kampala hadi mstari wa mbele wa moja ya chaguzi zenye ushindani mkali barani Afrika. Hii ni hadithi ya mtu aliyebadili muziki kuwa silaha ya mapambano, umaarufu kuwa kafara na mapenzi ya watu kuwa kitisho cha kisiasa. Jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi Ssentamu, mzaliwa wa mitaa ya mabanda ya mji mkuu wa Uganda, Kampala. Alipanda kutoka umasikini na kuwa gwiji wa muziki nchini Uganda. Nyimbo zake za awali za mtindo wa dancehall zilielezea maisha ya watu wa kawaida, lakini baadaye aligeuza sanaa yake kuwa sauti ya kupinga utawala wa mabavu. Uganda imekuwa ikitawaliwa tangu mwaka 1986 na Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye alibadili katiba ili kurefusha muda wake madarakani. Kwa Bobi Wine, siasa zikawa jambo binafsi. Muziki wake ukaanza kukemea ukandamizaji, rushwa na ukosefu wa usawa, ujumbe uliowagusa kwa undani vijana wa mjini na tabaka la wafanyakazi. Mwaka 2017 Bobi Wine alichaguliwa kuwa mbunge na umaarufu wake ukaongezeka kwa kasi. Kufikia uchaguzi wa urais mwaka 2021 alikuwa mpinzani mkuu wa Museveni akipata asilimia 35 ya kura dhidi ya takriban asilimia 58 ya Museveni, matokeo dhaifu zaidi kwa rais huyo katika miongo kadhaa. Wine alidai ushindi wake uliibwa kwa vitisho na wizi wa kura, madai yaliyokanushwa na tume ya uchaguzi. Sasa wakati Uganda ikiingia kwenye uchaguzi mkuu wa Januari 15 mwaka 2026, Bobi Wine anajaribu tena kumwondoa Museveni madarakani. Licha ya vikwazo vya awali katika mchakato wa uteuzi, alitangazwa rasmi kuwa mgombea urais wa chama cha National Unity Platform mnamo Septemba mwaka 2025. Hata hivyo, kampeni zake zimegubikwa na vurugu. Hofu juu ya usalama wake imeongezeka, hasa kutokana na vitisho vinavyodaiwa kutoka kwa mtoto wa Rais Museveni na mkuu wa majeshi Muhoozi Kainerugaba. Lakini licha ya yote hayo, ujumbe wa Bobi Wine unaendelea kuwaamsha vijana wa Uganda.
Every day there are
Kila siku kuna sababu 99 zinazotufanya tuachane na mapambano kwa sababu ni hatari, lakini kuna sababu moja kubwa inayotufanya tuwe jasiri: upendo, hamasa, uungwaji mkono na mshikamano.
the support and solidarity.
Kwa kizazi kilichozaliwa muda mrefu baada ya Museveni kuingia madarakani, Bobi Wine ni ishara ya uwakilishi uliokosekana kwa miaka mingi. Licha ya mabishano, kukamatwa mara kwa mara na marufuku za kusafiri, Bobi Wine anabaki imara. Uganda inapoingia kwenye kura nyingine ya kihistoria, Bobi Wine hasimami tu kama mgombea wa uraisi, bali kama ishara ya mapambano, hatari na ndoto ya taifa linalotafuta kwa mara ya kwanza mabadiliko ya amani ya uongozi.
Kwa kifupi tu ni wasifu wa Bobi Wine. Na kwenye anga za kimataifa, Iran imelifungua tena anga lake kwa ndege za kibiashara baada ya kulifunga kwa zaidi ya masaa 5 hivi leo, huku mzozo kati yake na Marekani ukiendelea juu ya madai ya ukandamizaji uliofanywa na Tehran kwa maandamano makubwa mitaani ambayo sasa yanaripotiwa kudhibitiwa licha ya Iran kusema iko tayari kukabiliana na nchi yoyote itakayojaribu kuingilia kijeshi baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kuashiria hatua hiyo. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la Flightradar 24 linalofuatia safari za anga, Iran iliondosha marufuku hiyo majira ya saa 4 usiku wa kuamkia leo baada ya kulifunga anga lake kwa takriban masaa 5 isipokuwa kwa ndege za kimataifa zenye ruhusa maalum kuanzia saa 11 na robo jioni ya jana Jumatano. Kufungwa na kufunguliwa huko kwa anga la Iran kunakuja wakati Rais Trump wa Marekani akisema amejulishwa kuwa mauaji dhidi ya waandamanaji yamekoma na kwamba hakutakuwa na hukumu ya kifo kwa wale waliokamatwa kwenye maandamano hayo. Hata hivyo, tayari Washington ilishawaamuru baadhi ya maafisa wake kuondoka kwenye vituo vya kijeshi na balozi katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Kwa upande wake, Iran imesema iko tayari kwa chochote kile kitakachotokea, huku ikiionya Marekani dhidi ya uamuzi unaoweza kuhatarisha maisha na maslahi ya kila mmoja, kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi.
Iran proved to be ready for
Iran imeshathibitisha mara zote kwamba iko tayari kwa majadiliano, kwa diplomasia. Tumethibitisha ndani ya kipindi cha miaka 20, mwaka 2015, mwaka 2025, kila mara. Lakini ni Marekani ambayo daima inaikimbia diplomasia na kuchagua vita. Ujumbe wangu ni kuwa baina ya vita na diplomasia, diplomasia ni njia bora zaidi. Ingawa hatuna uzoefu mzuri kutoka Marekani, Ila bado diplomasia ni bora zaidi kuliko vita, isipokuwa hilo ni juu ya rais wa Marekani kuamua.
It is up to the US president to decide.
Shirika la habari la Iran limeripoti hivi leo kwamba kijana wa miaka 26 aliyekamatwa wakati wa maandamano katika mji wa Karaj, Isam Sultan, hajanyongwa, likikanusha ripoti za mashirika ya haki za binadamu kwamba kijana huyo angenyongwa jana Jumatano. Sultan alitiwa nguvuni tarehe 10 Januari na ameshtakiwa kula njama dhidi ya usalama wa ndani na kuendesha propaganda dhidi ya dola. Hata hivyo, chanzo kimoja cha mahakama kimethibitisha kwamba makosa kama hayo hayana adhabu ya kifo hata kama angetiwa hatiani, kinyume na uvumi uliokuwa umeshasambazwa. Kwa ujumla, hali ya usalama imeanza kurejea kuwa ya kawaida ndani ya Iran kufuatia wiki kadhaa za maandamano na ghasia kubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa tangu mapinduzi ya mwaka 1979 ambazo zinadaiwa kupoteza maisha ya maelfu ya watu. Serikali ya Iran inatuhumu mauaji hayo kufanywa na makundi yaliyopandikizo kutoka nje, huku wanaharakati wakilituhumu jeshi maalum la walinzi wa mapinduzi kuwaua waandamanaji hao. Huduma ya intaneti imefungiwa kwa siku 7 mfululizo na bado haijawa wazi lini zitafunguliwa rasmi.
Saumu, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Bila shaka na basi harakishe tu kule Morocco ambako ndio gumzo kubwa linazozungumziwa mitandaoni. Wanazungumzia mechi za nusu fainali, matokeo yalivyokuwa, na kubwa zaidi Nigeria kama kawaida, kama kawa kama dawa, tunasema lazima watalalamika ama lazima kutakuwa na mengi yanayozungumziwa. Sasa kuna kadi ya njano aliyoonyeshwa kijana Calvin Bassey, huyu ni miongoni mwa wachezaji wa Nigeria. Wanatumia picha wakionyesha, tuelezeni ama tutawaambia vipi watoto wetu kwamba hii kadi alipaswa kupata Bassey. Sasa mengi yanazungumzwa, lakini mbali na hilo ni kwamba refa aliyechezesha mechi hiyo Daniel Nii alikuwa anatoka Ghana. Jana nilikuambia kwamba tayari walikuwa washaanza kulalamika kwa nini refa anatoka Ghana na kawaida Nigeria na Ghana wana matatizo.
Walishaanza kulalamika.
Sasa wa Nigeria baada ya mechi kushindwa wamemlaumu refa kwa kufanya makosa ambazo yalisababisha wao kuondolewa.
Figisu figisu.
Wakaingia kule Instagram wakaripoti akaunti yake mpaka ikafutwa Instagram. Kwa hiyo sasa hivi refa Daniel Instagram hayupo tena. Lakini pia vile vile mlinda lango wa Nigeria Stanley Bobo ameweka kopa lililopasuka akasema not again. Kumbuka alijaribu kusave penalti mbili wakati anacheza na DRC lakini wakatolewa, na jana ameokoa moja, lakini vile vile bye bye mashindano ya AFCON.
Ndio hivyo tena, kwenye michezo lazima kuwe na mshindi na anayeshindwa. Haya, hilo jingine liweke jioni, usilifute.
Nitakuwekea.
Haya, tuangalie basi kwenye ukurasa wetu wa Facebook huku namwona Declare Moshi wa Dar es Salaam anasema uchaguzi wa Uganda unaibua maswali mengi mazito, wakati vijana wengi wakimwona Bobi Wine kama sauti ya mabadiliko. Bado mfumo wa dola, jeshi na taasisi za usalama zinaonyesha ushawishi mkubwa kwenye siasa nchini humo. Masanja Clement wa Geita, Tanzania anauliza huko Uganda hizo mashine wamefanya nini mpaka zigome kufanya kazi? Na Lumumba Sembuli anasema Uganda hakuna uchaguzi, ni yale yale, matumizi mabaya ya fedha za umma.
Filipo John Bosco akiwa Kyerwa, Tanzania anasema nawatakia Senegal ubingwa wa AFCON. Otete Joseph anasema nawatakia Uganda, Waganda wote uchaguzi mwema na kila laheri Robert Kyagulanyi. Baraka Petro akiwa Kibondo, Tanzania anasema nina imani na timu ya taifa ya Senegal, kombe ambalo ama wanakwenda kuliweka mkononi.
Mkulima halisi huyu ama Baba Charity wa Morogoro, Tanzania anasema kila laheri Uganda katika uchaguzi huo, amani itawale. Jerome Kilosa wa Nkwenda, Karagwe, Tanzania anasema Iran na Marekani ni bora mtafute mwafaka kwa njia ya diplomasia kuliko vita. Martin Mustafa Sherif anasema anamtakia kila laheri Robert Kyagulanyi kwenye uchaguzi. Basi tunahitimisha hapa sehemu ya kwanza, lakini endelea kukaa nasi. Kinachofuata sasa ni mjadala.
DW inapatikana pia kupitia Instagram.
Haya, ninakukaribisha sasa kwenye mjadala, na kama nilivyokuarifu awali, raia nchini Uganda wanapiga kura leo katika uchaguzi unaotarajiwa kumwongezea muhula rais wa muda mrefu Yoweri Museveni. Kiongozi huyo aliyopo madarakani tangu mwaka 1986 baada ya kuongoza uasi wa miaka 5 anawania awamu ya saba na kukaribia miongo 5 ya kutawala. Hata hivyo, anakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa mwanamuziki wa zamani aliyegeukia siasa Robert Kyagulanyi Ssentamu maarufu Bobi Wine, anayewakilisha kundi la vijana wanaoshinikiza mageuzi ya kisiasa. Wagombea wengine sita wanawania nafasi ya urais kwenye taifa hilo la Afrika Mashariki lenye karibu watu milioni 45. Kulingana na mamlaka za uchaguzi, watu milioni 21.6 wamejiandikisha kupiga kura. Matarajio yanaonyesha kuwa Museveni ana uwezo mkubwa wa kubaki madarakani, lakini maswali mazito yakiendelea kuulizwa kuhusu uwazi wa uchaguzi, nafasi ya jeshi katika siasa na mustakabali wa demokrasia. Ni kukumbushe tu kwamba siku mbili zilizopita serikali ya Uganda ilizima huduma za internet na kupunguza matumizi ya simu za mkononi kote nchini humo, katikati ya shutuma za watetezi wa haki za binadamu wa ndani na nje ya nchi kwamba mamlaka zimekuwa zikitumia nguvu kubwa kukandamiza upinzani. Haya na mengineyo tunaangazia hii leo nikiungana na wachambuzi wa masuala ya siasa, Akol Amazima akiwa Kampala, Uganda, na mchambuzi Senyonga, huyu yuko huko Mbarara, magharibi mwa Uganda. Karibuni sana.
Asante sana. Karibia.
Asante sana. Nianze kwanza na Senyonga. Ninapenda kusikia kutoka kwako, umeuonaje mchakato mzima wa uchaguzi tangu wakati wa kampeni mpaka sasa na kile kinachoendelea hii leo?
Nashukuru dada. Kwa ukweli kama ulivyosema, umekuwa mchakato sana kabisa. Kampeni zimetembea namna zilizovyo, na nyinyi mwenyewe mmekuwa mnafuatilia polepole pale na pale. Kutokana na kura ya maoni kabisa, Bwana Robert Ssentamu Kyagulanyi alikuwa anaongoza kutokana na kura, kutokana na vijana sana, yani ni generation ya vijana. Lakini sasa leo mimi niko Mbarara, kutoka Mbarara, mji mkuu hapa magharibi mwa nchi. Na kura inaendelea, kuna amani na utulivu, kila mtu anajua kile kile anachotaka kufanya na tunasubiri results zitakuwaje. Lakini pia kama ulivyosema katika introduction hiyo, mpasuko wa kiteknolojia ule wa kuikata internet imekuwa na impact kubwa sana, yani matokeo yake makubwa sana kwa ubaya. Mawasiliano yakakatika, lakini watu wanajua cha kufanya, wanaendelea. Walibaki tu na redio zile za kizamani kusikiliza hapa na pale. Kazi inaendelea, watu wanapiga kura, sijaona marufuku yoyote, sijaona maandamano yoyote.
Okay.
Wanaendelea.
Asante sana kwa utangulizi huo. Nakuja kwako Akol, umekuwa ukifuatilia, ninaamini mambo yanavyoendelea huko na naweza kusema hii hatua ya kuzimwa mitandao inaonekana kama ya mwanzo kabisa ambayo tayari inautia doa huu mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa mtizamo wako, tangu kulipoanza kampeni, leo wa raia wa Uganda wanapiga kura, tayari kuna kuzimwa kwa internet. Leo tunasikia malalamiko makubwa ya mashine, tunaambiwa zimejama, hazifanyi kazi. Ni kwa kiasi gani pengine haya mawili tu tukianza nayo yanatishia zoezi hili zima la kidemokrasia?
Naam, kwa kweli kuzima kwa mitandao kwa mtandao yani wa internet kumeathiri pakubwa shughuli ya uchaguzi, kwa sababu nahisi kwamba hata na mashini kugoma leo kufanya kazi ni kwa sababu labda ya hilo tatizo la internet. Alafu isitoshe na pia wanasiasa wamekandamizwa, si wala upinzani, hata na wa chama tawala, kwa sababu hizi dakika za mwisho, dakika za lala salama, ndipo pale mgombea anaweza kushirikiana na wale mawakala wake wale watakaomsimamia katika vituo vya kupigia kura. Kwa hivyo mchakato wote umekwamishwa. Na kwa upande wa simu unaona kwamba hizi huduma za M-Pesa pia zimefungwa. Yaani kumbuka kila mgombea alikuwa anatumia huduma hizi kuwawezesha wale mawakala wake wale watakaomsimamia katika vituo vya kupigia kura. Kwa hivyo ni jambo ambalo halijatatiza upinzani tu, hata na wagombea kutoka chama tawala. Na kwa upande wa kampeni, ndiyo kampeni zimekuwa kama nchi nyingi za Afrika zina dosari zake, lakini pia zina upande mzuri wake, kwa sababu tunaona kwamba vijana mara hii wamejitokeza kwa wingi kushabikia wale wanaowataka. Lakini pia kuzima kwa mitandao, tunaweza kusema kwamba kauli ambazo vijana walikuwa wakitupa katika mitandao ya kijamii, unajua kuna kauli zile ambazo walikuwa wanatumia kutishia amani, kusema kwamba kutakuwa hili, kutakuwa lile, na nadhani wale kutoka vyombo vya usalama walipoona kauli kama hizo zimezidi mpaka, wakitoa mifano ya nchi jirani vilivyotokea, wakisema labda inaweza ikazima, lakini kuzima naona kwamba ndiyo kumekuwa kwa upande wa usalama wana sababu, lakini kwa upande wa kiuchumi, upande wa kijamii, kuzima kwa mitandao kumeathiri sana shughuli za uchaguzi na shughuli za kawaida.
Aha, na unaposema kiusalama unamaanisha nini hasa? Kwa kifupi tafadhali.
Na kwa usalama tunaona kwamba katika mitandao ya kijamii vijana kwa kweli wapo wengi wamekuwa wakitumia hii kuhamasisha wenzao kufanya vurugu, kusema kwamba uchaguzi yani kama kufanya vurugu na ghasia. Kwa hivyo kuzima ni kwamba hao ambao walikuwa wamepanga kutumia mitandao ya kijamii au mtandao kuhamasisha wengine kufanya ghasia na vurugu, sasa hao wanakuwa wamefanya nini? Wamedhibitiwa.
Aha. Na katikati ya changamoto hii ambayo imeshuhudiwa ya mashine kushindwa kufanya kazi, unadhani zoezi hili litafanikiwa kwa kiasi gani, Akol?
Naam, kwa sababu hii si mara ya kwanza mashini zikigoma, kwa sababu hata uchaguzi uliopita kuna baadhi ya sehemu mashini ziligoma au vifaa vya kupigia kura vilifika kwa kuchelewa. Kwa hivyo ikiwa hali kama hiyo, kuna zile daftari za wapiga kura ambazo mtu ikiwa jina lako liko pale na mtu ana kitambulisho cha taifa, naona kwamba sasa ndo umekuwa mfumo wa kupigia kura sasa hivi. Kwa upande mwingine nahisi kwamba pale kutuma matokeo sasa ndo itakuwa changamoto, kwa sababu kumbuka, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi alitangaza kwamba atatangaza mshindi baada ya masaa ya 48. Kwa hivyo sasa ikiwa mtandao haupo, tunashindwa kuelewa kama hii atawezaje kupata matokeo kutoka nchini kote mnamo masaa 48.
Ninarudi kwako Senyonga. Uchaguzi uliopita kauli mbiu ya Museveni ilikuwa ni kuhakikisha hatma ya Uganda kwa hakika, na mwaka huu kauli mbiu yake inasema kulinda mafanikio. Kwa kifupi tu unaweza ukatuambia ni yapi haya ambayo anayazungumzia na anataka kuyalinda kwa kifupi?
Kutokana kwa wakati ule kauli yake kabisa ilikuwa sambamba hizo hizo. Lakini sasa kulinda mafanikio, watu wanauliza mafanikio gani? Yaani si kusema hata hajafanya chochote katika miaka 40 hii. Amefanya, lakini mfumo wake umeharibika. Watu wanasema hivyo, sio mimi. Wanasema anaharibu hata kile kile alichokifanya ambacho kingekuwa mafanikio ya watu. Na kingine wapinzani nimekuwa nimesahau kukwambia mgombea mfano hapa nilipo hapa amelazwa jana kwenye gereza, walimkamata, hata mke wake hajui mahali alipo. Mgombea wa chama cha upinzani NUP, National Unity Platform, anaitwa Bright Muhumuza. Unajua sasa wamebanwa hata kote pengine, na ukosefu wa internet umeleta shida, na hiyo uwezo ukasema unalinda kile ulicho mafanikio yako. Sasa itakuwaje? Unaona, hiyo ndio shida watu wanajiuliza, unawezaje kumtia behind bars, yani gerezani mgombea wakati alipokuwa anatafuta maagents, anatoa barua hizi na hizi, akalala huko. Ni kama kijana hapa amesema, ni kama kufunga mikono yako hivi, wakakwambia nenda katika ringi upigane ngumi na Tyson, utafanyaje?
Asante.
Na umebanwa.
Asante sana Akol. Vijana wanamuunga mkono Bobi Wine, wanasema wanataka mageuzi nchini humo. Museveni anasema yeye anataka kulinda mafanikio. Kwa hiyo kuna upande mmoja mafanikio, kuna wale wanaotaka mageuzi. Haya mawili haya ukiunganisha, unaweza kuzungumziaje? Kwanza mafanikio kwa kifupi, unayaona yamefika wapi yale ambayo anataka kuyalinda, lakini pia haya ambayo anayataka vijana ni yapi kutoka kwa Bobi Wine?
Na mafanikio ya kulinda ni ya aina mbili. Kuna mafanikio ya umma na kuna mafanikio binafsi. Nitaanza na mafanikio binafsi. Kuna watu ambao kwa kweli kwa miongo minne au miongo miwili na zaidi wamekuwa serikalini. Kwa hivyo hao wamemiliki hela, wana mitaji, wana mali ambayo wanafaa wailinde. Kwa upande wa umma kuna mambo mengi ambayo kwa kweli ni ya kulinda. Museveni alipoingia madarakani tulikuwa na chuo kikuu kimoja cha Makerere, sasa hivi tuna zaidi ya 40. Wakati huo idadi ya watu ilikuwa milioni 15, sasa hivi ni zaidi ya 40. Kwa hivyo ikimaanisha kwamba idadi ya watu imeongezeka, kwa hivyo lazima walindwe. Masuala mengine ni usalama wa nchi, kwa sababu kabla Rais Museveni hajaingia madarakani, unaona kwamba kila baada ya miaka mitatu mitano, askari jeshi walikuwa wanafanya mageuzi na kunaingia serikali mpya, lakini kwa miongo minne ameweza kwa kweli kudhibiti jeshi na kuweka nidhamu katika jeshi. Na kwa upande wa Bobi Wine kusema kwamba vijana, hatuwezi kusema kwamba vijana wote ndio, lakini kuna idadi kiasi fulani cha idadi ya vijana ambao wanamuunga mkono Bobi Wine. Si vijana tu, na hata watu wazima wapo wanaomuunga mkono. Lakini wanachokisema ni kwamba ndiyo mambo mengi ni kwamba rais ya serikali ya NRM yamekwama, vita dhidi ya ufisadi imekwama. Ukiona katika jeshi kumetokea vitendo vya kukiuka maadili na ambapo wanajeshi au askari polisi wamefanya ndivyo sivyo na bila kuonywa. Mambo mengine ambayo wanasema mambo yabadilika, vijana sasa hivi hawana ajira na hawajaona shughuli za makusudi za kuwasaidia vijana kwa kuanzisha kuwaajiri. Kwa hivyo ni mambo wanayosema lazima yabadilike. Alafu also jambo lingine ambalo vijana wanataka waone ni wanaona kwamba katika nchi jirani zote kumekuwa na mabadiliko ya viongozi, kubadilisha viongozi baada ya miaka 10 au 20. Kwa hivyo kuna ile hamu hata ya kutaka kuona kiongozi mpya ataendeleaje, ataweza kuendelea kivipi pale au atawezaje kuendelea na uongozi wa nchi baada ya Rais Museveni. Kumbuka kwamba nchini Uganda hatujawahi pata mpito wa amani, yani kipindi cha mpito cha amani ya transition. Yani mara nyingi ni vita au mageuzi ya kighafla ya jeshi. Kwa hivyo ni kitu ambacho wana Uganda wamekuwa wakikitarajia kwa muda mrefu kwamba tuwe na kipindi cha mpito cha amani ambapo rais anamkabidhi mrithi wake hadharani kwa amani na maisha yanaendelea.
Na umezungumzia suala la jeshi Akol, na bakia hapo, kuna kitisho ambacho kinazungumzwa kwamba huenda sasa utawala huu utakuja kuwa wa kurithishana na kwamba pengine mtoto wa kiume wa Museveni anaweza akairithi ama akairithi mamlaka kutoka kwa baba yake. Hicho kitisho unakiona Akol?
Naam, si kitisho, ni matarajio, kwa sababu hapa nchini Uganda kwa kweli historia ni kwamba yule mtu kuwa na uwezo na watu kuamini kwamba anaweza akaongoza nchi lazima awe na historia ya jeshi. Wale ambao hawajakuwa na historia kuwa wanajeshi, kwa kweli kutawala nchi imekuwa vigumu. Kwa hivyo ukimwona Jenerali Muhoozi Kainerugaba, kijana yake Rais Yoweri Museveni, ana nafasi kubwa kwa sababu yeye kwanza kabisa ni jenerali katika jeshi. Jambo la pili ni miongoni mwa wanajeshi nchini Uganda ambao wamenolewa vizuri, wamesoma katika shule za kijeshi duniani kote. Ya tatu kuwa hata kijana yake Museveni naye ni bahati kwake kubwa, kwa sababu Rais Museveni amewanoa viongozi wengi, si Uganda tu, hata katika ukanda wa maziwa makuu. Kwa hivyo kuna ile kama tarajio kwamba huenda akamrithisha kwa sababu yeye ana vile vigezo ambavyo nchini Uganda watu huwa wanaangalia kwa kweli huyu huenda akawa rais. Na isitoshe tukiangalia upande wa upinzani
Kwa kifupi, muda unakimbia kweli kweli.
Naam, ukiangalia kwa upande wa upinzani, watu ambao wangekuwa na vigezo kama hivyo ni Jenerali Mugisha Muntu, lakini unaona kwamba ushawishi wake ni mdogo sana.
Ssenyonga, unasemaje kwa umesikia hivyo vigezo, wewe unasemaje kuhusu hili?
Kuhusu hilo swali kwa ukweli watu wengi wamechoka jeshi, mambo ya jeshi. Na alipokuja Museveni mwenyewe aliahidi kutoa nchi hii katika mikononi ya jeshi.
Pale pale madhumuni yake yakabadilika. Watu wengi wanajua jeshi ina muhimu katika nchi, lakini ina responsibility, yani ina majukumu yake, Isije ikachanganyishwa na siasa.
Majukumu yake.
Sasa kibaya imechanganyishwa ndani ya siasa kabisa. Mimi nitakwambia hata leo nimeona majeshi wanabeba vifaa vya kura leo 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 wameleta kwenye polling station. Sasa ukajiuliza hiyo ni nini? Hiyo ndio shida, lakini watu hawapendi kabisa, na jeshi limejihusisha sana na unyanyasaji wa watu. Polisi yenyewe inatumika vibaya, katiba imebadilishwa kama anavyotaka. Watu wanajua, lakini hawana la kufanya. Wanasema watumie box ile ya kura, basi watu inaitwa mahakama ya watu ndio inafanya uamuzi hapa. Sana sana parliament au nini, bunge imekandamizwa, inatumia kile kile, inaamua vile anavyotaka mwenyekiti wa nchi hii. Alafu mahakama pia hawafanyi chochote bila kuuliza sehemu ya ule. Alafu executive ilifariki zamani. Mimi nakwambia sasa, vijana wanasema tena huyu nani mpinzani amejaribu sana iwezekanavyo kuwafahamisha mpaka akawaonya, akawaambia tukivuka awamu hii bila kubadilisha nchi yetu kisiasa, hatutapata tena bahati au fursa nyingine kumpigia kura rais. Yaani kipindi kinachokuja rais huenda akateuliwa na nini na parliament. Chama kitakachokuwa na majority katika parliament watakuwa automatically watapata president. Sasa watu hawatapata ile fursa ya kumpigia kura tena mtu mwingine. Hiyo imekuwa inaonekana katika awamu hii, walitaka kufanya mabadiliko wakashindwa kidogo, wakimpitia rais waziri wa katiba na nini na sheria hapa, lakini hawakutekeleza hilo. Lakini inaonekana linakuja. Huenda mzee hapo kuna mustakabali usioeleweka kabisa, hautabiriki.
Asante sana kwa maoni yako. Wengi hili nalileta kwenu wote wawili. Wengi nchini Uganda wanamfahamu Museveni kama rais na amekuwa madarakani kwa miaka 40 sasa, anasaka muhula mwingine. Mnaiona wapi Uganda? Kwa kifupi, ninaomba mzungumzie hili wakati fulani, labda bila ya Museveni. Kuna mengi yanazungumzwa kutoka kwenu wote wawili, nimeyasikia, lakini Uganda itakuwa wapi labda bila ya Museveni huko siku za usoni? Akol, kwa sekunde 30 tafadhali.
Naam, nasema kwamba bila Museveni Uganda pia itaendelea na itategemea sana nani atakaye mrithi. Ikiwa yule atakaye mrithi atakuja kwa njia ya amani, Uganda itaendelea kwa amani. Ikiwa yule atakaye mrithi atakuja kwa njia ya vurugu na vita, basi ndo mambo yatakuwa mabaya.
Na Ssenyonga, unasemaje?
Itaendelea kabisa bila yeye, lakini ilikuwa jukumu lake kututoa katika majeshi nchi hii. Hajakuwa na madhumuni hayo. Kuna kile wanachosema kwa Kiingereza subjecting the military to civilian authority. Hajafanya hilo jambo. Sasa ni shida kabisa, ndio watu wanasema afadhali kipindi hiki sana sana vijana wasiojua miaka 40 nyuma kule kule alikuwaje, alikujaje, hawa watakwambia tulipigana sijui misituni. Hawa vijana hawataki kusikia hayo, kama alivyosema Akol, wanataka ajira, wanataka madawa katika hospitali, wanataka barabara, wanataka ukarabati wa miundombinu.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana Ssenyonga, asante sana Akol Amazima, muda umetumalizikia. Ninashukuru sana kwa kuungana nasi hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi.
Karibu, karibu, karibu dada.
DW Vijana Tugutuke.
Mpenzi msikilizaji, karibu katika kipindi cha Vijana Tugutuke, na leo nimewaalika vijana ambao wao na wadau mbalimbali wanaosimamia masuala ya vijana wameanzisha jukwaa la kufuatilia changamoto katika nyanja tofauti ndani ya taasisi zao, lengo likiwa ni kutetea na kuwaendeleza vijana katika nyanja za kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na ushirikishwaji wa vijana katika ngazi za kitaifa ambazo ni ngazi za maamuzi kwa maana ya Bunge na Baraza la Wawakilishi kwa hapa Zanzibar. Ningependa wenyewe wajitambulishe.
Naitwa Ahlam Mohamed Suleiman kutoka Pamoja Youth Initiative, taasisi ambayo inashughulika na changamoto za vijana.
Asante Ahlam.
Nami ni Salmini Amur Mohamed kutoka taasisi ya kupambana na changamoto za vijana Zanzibar.
Asante Salmini, anaitwa Dr. Salmini Amur Juma, rais mstaafu huyu. Asante.
Naitwa Aisha Saif kutoka Taasisi ya Kupambana na Changamoto za Vijana Zanzibar.
Asante sana Bi Aisha. Tunapozungumzia kuundwa kwa majukwaa ndani ya taasisi zenu, tufahamu nini? Salmini, tufahamu nini?
Kuundwa kwa majukwaa ya vijana katika taasisi zetu, tukianza na taasisi ya kupambana na changamoto za vijana, ni ile hali ya kuunda ama kushirikisha vijana kuwa na sauti moja na kuwa na mwenendo mmoja kwa lengo la kuleta maendeleo endelevu katika jamii.
Asante sana. Tukizungumzia suala la vijana kushirikishwa katika vyombo vya maamuzi, vijana wenzako wafahamu nini ushirikishwaji katika vyombo vya maamuzi, Ahlam?
Taasisi yetu ya Pamoja Youth Initiative, ushirikishaji wa vijana katika ngazi za vyombo vya maamuzi ni msingi wa kazi zetu, kwa sababu sisi tunaamini kuwa kuwawezesha vijana kushiriki katika kutoa maoni, kupanga na kufanya maamuzi kuanzia ngazi ya jamii, serikali za mitaa hadi taifa, kunachangia kujenga uongozi bora, uwajibikaji na maendeleo endelevu. Kupitia mafunzo, uhamasishaji wa majukwaa ya ushiriki, Pamoja Youth Initiative inalenga kuhakikisha sauti za vijana zinasikika na zinazingatiwa katika maamuzi yanayogusa mustakabali wao pamoja na jamii kwa ujumla.
Tunapozungumzia masuala vijana kutaka kushirikishwa kwenye jamii, Aisha, tuelezee kidogo.
Vijana kushirikishwa kwenye masuala ya kijamii ni muhimu sana kwenye sekta mbalimbali ambazo zinaathiri jamii kama afya, elimu na kadhalika. Vijana huleta nguvu kazi, ubunifu na mawazo mapya yanayoweza kusaidia kutatua changamoto za kijamii, na kushirikishwa kwao kunaleta uwajibikaji na umiliki wa maamuzi kwenye jamii zao.
Aisha, mnazungumziaje? Kwa sababu kwa sasa hivi jamii, vijana wengi wamekuwa wakijiingiza katika masuala ya kitamaduni na kufuata mkumbo wa mambo mbalimbali.
Kushirikishwa kwao kunaleta uwajibikaji na umiliki wa maamuzi ya jamii zao na kuwasaidia vijana kutokuporomoka kimaadili au kuelekeza mwenendo mbaya katika maisha yao hapo baadaye.
Asante. Salmini, unahisi vijana wana mchango gani katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla?
Asante ndugu mtangazaji. Kupitia taasisi yetu ya kupambana na changamoto za vijana Zanzibar, vijana tunadili nao sana ama tunawagusa sana kwa sababu tunaangalia namna gani changamoto zao zilipo, namna gani ya kutatua. Hivyo tumetatua changamoto hii kwa kuangalia kwamba vijana na mchango mkubwa katika kuanzisha na kuendeleza ujasiriamali, kwa sababu tumeweza kuwakusanya kwa pamoja na kuwapatia mafunzo bora ya kuhusiana na ujasiriamali, jambo ambalo moja kwa moja tunagusa teknolojia na ubunifu ili kukuza kipato chao na taifa kwa ujumla.
Katika mafunzo ambayo mnatoa, mmezingatiaje suala la teknolojia?
Ya, tunafahamu ulimwengu sasa hivi ulipo ni upo katika mfumo mzima wa teknolojia na ubunifu. Hivyo taasisi ya kupambana na changamoto za vijana Zanzibar tunazingatia swala hili kwa sababu tunajua moja kwa moja likitumiwa kikamilifu na litaleta tija kwa sekta nzima ya uchumi hapa Zanzibar. Kwa hiyo tunawafundisha namna gani ya kutumia ubunifu pamoja na kutumia teknolojia hii kwa lengo la kukuza uchumi hapa Zanzibar. Lakini pia katika masuala mazima ya teknolojia na ubunifu, tunafahamu kwamba dunia sasa ipo katika masuala ya tehama. Hivyo vijana tujihusishe katika masuala ya teknolojia na ubunifu kwa kubuni mawazo ambayo endelevu ambayo yatakayokuza uchumi wetu na kukuza taifa letu. Lakini pia la mwisho, ushiriki katika masuala mazima ya mambo ya kiraia. Tunafahamu vijana tunatakiwa tujitambue sisi ni kina nani, tufahamu uraia wetu na tufahamu tupo wapi na tunaelekea wapi. Hivyo tukijifahamu katika masuala haya hapa, naamini moja kwa moja tutafanya yale mambo ambayo moja kwa moja yanagusa uchumi wetu na sio kuporomosha uchumi wetu.
Ahlam, ni hatua zipi zinazohitajika kuimarisha ushirikishwaji wa vijana?
Hatua muhimu ambazo sisi Pamoja tunaziona ni kuweka sera na mifumo itakayotoa nafasi halisi na za kisheria kwa vijana kushiriki katika vyombo vya maamuzi. Kwa mfano, kuweka uwakilishi maalum wa vijana katika kamati za maendeleo ya kijamii, halmashauri na bodi mbalimbali za taasisi hiyo. Pamoja Youth Initiative tunauona umuhimu wa kujenga uwezo wa vijana kupitia mafunzo ya uongozi, uandishi wa sera na ushawishi. Pia tunajenga vijana kuelewa katika mifumo ya maamuzi ili waweze kushiriki kwa ufanisi na kwa kujiamini, si kwa uwepo tu wa majina yao.
Asante sana Ahlam. Aisha, unadhani nini kifanyika katika kuwashirikisha vijana hasa tukizingatia maadili katika jamii yameshuka kwa kiwango kikubwa?
Kupitia taasisi za vijana, ili kuweza kuwashirikisha vijana zaidi kwenye mambo ya kijamii na kiutamaduni, inabidi taasisi za vijana kuwekeza zaidi katika masuala ya mitandao ya kijamii kwa sababu hapo ndo ambapo tunaweza kuwapata vijana kwa wingi, na ukizingatia sasa hivi jamii yetu iko kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo kuweza kuwashirikisha vijana kikamilifu, inabidi kufanyike uchechemuzi kupitia mitandao ya kijamii ili kuwapata walengwa hasa moja kwa moja na kuwawezesha kusaidia kuleta maendeleo katika jamii zao.
Unaridhishwa na maudhui yanayorushwa katika mitandao ya kijamii na vijana?
Maudhui yanayorushwa hayalingani na tamaduni zetu kwenye jamii zetu.
Asante. Salmini, unafikiri vijana wafanye nini ili kujiinua kiuchumi kwa faida zao wao wenyewe, taifa na uchumi endelevu katika jamii yetu?
Haya, asante ndugu mtangazaji. Taasisi ya kupambana na changamoto za vijana Zanzibar tunatoa ushauri kwamba vijana zetu waendelee kujitolea katika mashirika ya serikali, lakini pia hata yasiyo kiserikali, kwa sababu kujitolea huko ndipo watapata fursa ya kuanzisha miradi ya kijamii na kiuchumi inayolenga kupunguza umaskini, kuongeza ajira, lakini pia kusambaza faida kwa jamii kwa usawa. Ni vijana wajibu wetu kuanzisha miradi ya kijamii ambayo moja kwa moja itachochea kukuza ule uchumi wetu. Lakini pia kama vijana tunatakiwa tuwekeze elimu katika elimu na stadi za maisha. Hapa moja kwa moja tunapaswa tujifunze namna gani ya kuongoza, na maanisha elimu ya uongozi, lakini masuala ya ubunifu na teknolojia, fedha na hata ujasiriamali. Tukijikuza katika masuala ya hapa, ndipo moja kwa moja tutafahamu namna gani tuendeshe uchumi wetu na kukuza taifa letu.
Asante Salmini. Na mwisho, Ahlamu, una ujumbe gani kwa vijana wa Zanzibar?
Sisi kama Pamoja Youth Initiative tuna ujumbe wetu kwa vijana ni kujitathmini, kushiriki kikamilifu katika maamuzi na kujiongezea uwezo katika uongozi, uelewa wa sera na teknolojia. Ushiriki wetu vijana haupaswi kuishia kwenye malalamiko tu, bali uwe chachu ya mabadiliko chanya na mshikamano. Vijana sisi sio viongozi wa kesho pekee, bali washiriki muhimu wa leo katika maendeleo ya taifa letu.
Asante sana Ahlamu kwa ujumbe huo. Bila shaka vijana wamekufahamu, na kama kipindi chetu kinavyosema vijana tugutuke, basi naamini vijana wamegutuka. Mpenzi msikilizaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu hiki cha vijana tugutuke. Kumbuka leo tulikuwa tunazungumzia namna ya kutetea na kuwaendeleza vijana katika nyanja za kiuchumi, kijamii, kitamaduni na ushirikishwaji katika ngazi za maamuzi. Nilikuwa na Ahlamu Mohamed Suleiman, Aisha Said Sefu na Salmin Amur Mohamed, tunamwita Dr. Salmin Amur Juma, huyu ni rais mstaafu. Asanteni sana, nawashukuru. Na mimi naitwa Salma Saidi, nawashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana, tunakaribia kumaliza matangazo yetu ya mchana, lakini nakusomea kwanza ujumbe wako uliotuandikia kwenye chaneli yetu ya YouTube. Arnold Shirima anasema kila laheri Uganda, wagombea wakubali matokeo ili kuepusha vurugu. Felix Mzoba ametuandikia.